Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, na kipindi chetu ni LG Love Guru. Tuweze kufahamu viashiria ama dalili ambazo zinaonyesha kwamba pengine mke wako ameshaanza kutokuwa na heshima ama tunasema hakuheshimu tena. Yaani ameshaanza kuwa ni mtu labda mwenye madharau, ni mtu ambaye ukifanya kitu ama ukihitaji kuweza kumwambia jambo tayari anakuwa hana heshima, lakini pia hasikii, ni mtu ambaye tayari ana madharau. Kwa hiyo hapa kuna ishara na tutaelekezana namna gani ya kudili na hii kitu pindi ambapo inakuwa imeweza kujitokeza katika mahusiano ama katika ndoa. Hili ni jambo ambalo huwa linakuwepo sana hasa kwa upande wa jinsia hii ya kike. Kwa upande wa wanaume ni kwa uchache sana, ingawa na penyewe tutakuja kuelekeza katika makala inayofuata. Mara nyingi ili kuweza kutambua ya kwamba mwanamke wako kama tayari amekwishaanza kutokukuheshimu tena ama dharau imeshaanza kupita na kuwa juu sana katika hali ya ukubwa mno mpaka inajionyesha, ni kwamba itafikia hatua huyu mwanamke kwa ishara ya kwanza kabisa atakuwa akieleza mambo yako hadharani kwa watu, hasa hasa upande wa madhaifu yako. Na hichi ni kitu ambacho kitakuwa kinakudidimiza wewe. Yaani anakuwa anafanya hivyo mbele za watu, inaweza ikawa ni marafiki, familia, hata watu ambao ni wageni ama tunasema watu ambao pengine ni wapya kabisa. Akawa anasema madhaifu yako hadharani ama tunasema anatangaza ule udhaifu wako hadharani. Pengine inaweza ikawa ni kuongea vibaya kuhusiana na wewe, kuhusiana na utu ulionao, ama muda mwingine kusema vitu ambavyo pengine mmepishana ama mmekosana. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anapaza sauti sana ili kila mmoja asikie madhaifu yako ama asikie kitu ambacho pengine umekosea. Yaani hii ni ishara mojawapo ya kwamba huyu mwanamke tayari amekwisha anza kukudharau. Yaani yeye anakuwa anapanda sasa juu, yani sauti, anaongea vitu ambavyo vinahusiana na wewe, pengine hata ni vitu ambavyo inatakiwa muweze kufichiana kama siri ya sasa upande wa madhaifu. Pengine anaweza akawa anakuambia mwanaume gani wewe, hata unifikishi, vitu kama hivyo. Yaani akawa anaongea kwa sauti ile ya juu, kila mtu awe anaelewa sifa zako, kila mtu asikie kuhusiana na wewe. Yaani kiujumla anakuwa anakuibisha mbele za watu pasipo kuweza kujali. Utambue ya kwamba huyu mwanamke tayari amekwisha anza madharau. Kama anafanya hivi kwa ajili ya kuwafurahisha watu ama kuwafaidisha watu, ni kitu ambacho pia ni kibaya sana, kwa sababu hii itakufanya uweze kukosa uhuru binafsi pindi ambapo unaenda mbele za watu wengine. Lakini pia itakuwa inakuaibisha sana na kujiona muda mwingine ya kwamba wewe ni mjinga ama umekosea. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaonyesha madharau. Kama akishaanza kuongea kuhusiana na madhaifu yako, anaweza kuambia mashosti zake ama marafiki ama mbele za watu, hata kama ni wageni, yeye anakuwa anaropoka, anaongea kuhusiana na madhaifu yako. Tambua ya kwamba hapo tayari huyu mwanamke ameshaanza kukudharau ama dharau imekwisha anza. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaonyesha kwamba huyu mwanamke anakudharau ni kwamba kila kitu ambacho kinahusiana na mambo madogo madogo, inaweza ikawa ni tukosa tudogo tudogo, yeye basi yuko tayari kuweza kuyaangalia na kuyaongelea hayo. Yaani anaangalia tukosa tudogodogo alafu anaviweka kama ndo vitu ambavyo inakuwa ni vya kujitetea pindi ambapo pengine unamwambia kuhusiana na swala fulani ya kwamba mbona kuna 1 2 3 hakijaenda sawa, mbona haufanyi 1 2 3 kikaenda sawa. Utambue ya kwamba hapo tayari kuna dalili ya madharau. Kwa hiyo anatumia hivi vitu vidogo vidogo ama vimakosa vile vidogo vidogo kuweza kufanya kama ni fimbo ya kuweza kukugeuzia wewe, kukupigia ama tunasema kukufanya wewe ujione na wewe ni mkosaji kwake. Utambue tu ya kwamba hapo tayari kuna dalili za huyu mwanamke kuweza kukudharau. Na mara nyingi wanawake huwa wanafikia kwenye hatua hii kwa sababu wao ni wepesi sana kuweza kuvunjika moyo, ama tunasema ni wepesi sana kuweza kuingikwa na hii hali ya kutoheshimu tena pale ambapo walipapenda mwanzoni. Lakini pia kitu kingine ambacho kitaashiria kwamba tayari kuna dharau ambayo imeshaingia, ama tunasema huyu mkeo hakuheshimu tena ama huyu mpenzi wako hakuheshimu tena, ni pale ambapo anakuwa akilaumu sana kuhusiana na utu wako.
Pengine anaweza akawa anakuita wewe maneno ya ajabu ajabu, anakuita wewe mbinafsi, anakuita wewe ni mtu ambaye hueleweki, anakuita wewe hauna akili, anakuita wewe labda ni mvivu. Yaani komenti zake nyingi zinakuwa ni mbaya mbaya kuhusiana na utu wako. Ama wakati mwingine anaweza akawa anasema vibaya sana kuhusiana na utu wako, ya kwamba wewe ni mtu ambaye hata hufanyi kazi, wewe ni mwanaume gani, wewe ni mtu gani ambaye upo upo tu. Yaani anaongelea yale madhaifu yote ambayo yanahusiana na utu wako. Utambue ya kwamba huyu tayari ameshaanza kuonyesha na amehakikisha kwamba hakuheshimu tena, heshima imeshaanza kutoweka. Na kama ndo huko unaanza mahusiano ama ndo mahusiano bado mabichi hamjafikia kuoana, hakikisha haya mahusiano ujaribu kutengeneza, ikishindikana kuweza kutengenezeka, basi hakikisha unafanyia kazi ili swala liishie njiani, kwa sababu mtafikia hatua mbaya pindi ambapo mambo yatakuwa hayawezi tena kuendelea mbele. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinahusiana pengine na tabia zako, vitu ambavyo unapenda, mambo mengi sana na vitu ambavyo pengine ni vya udhaifu wako, atakuwa anaviweka hadharani. Hiyo tayari ni moja ya dalili ya kwamba hakuheshimu. Ni ngumu sana kwa mwanaume ukikuta anaongea haya mbele za watu ama anatangaza kwa watu ya kwamba 1 2 3, lakini kwa wanawake imekuwa hivyo kwa sababu wao kwa asilimia kubwa ni wasemaji, lakini pia ni watu ambao wanapenda sana kuropoka mambo. Pengine wanaweza akafanya kama story ama kama umbea kwa watu wengine. Kwa hiyo anakuwa anaanza kuongea yale mapungufu ambayo yapo katika utu wako, ya kwamba wewe pengine ni mvivu, wewe ni mbinafsi, wewe ni mtu ambaye unajitenga tenga, wewe ni mtu ambaye pengine uko hivi na hivi, vitu vingi sana atakuwa akiviongea kwa watu. Tambue tu ya kwamba hapo ni dalili za madharau ama tunasema ameshaanza kutokukuheshimu. Lakini pia dalili nyingine ama kiashiria kingine ni pindi ambapo pale anakuwa anakudanganya. Ingawa wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu ya kutambua kwamba anakudanganya, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviona, ama tunasema kuna vitu ambavyo pengine akawa amesema hivi afu baadaye tena akaja akasema hivi, utambue kwamba huyu ni muongo. Kwa hiyo hata uongo nao utaanza kuwepo, ingawa pengine unaweza usionekane, lakini atakuwa anaanza kukudanganya. Muda mwingine anaanza kuwa ni mtu ambaye anajitenga na wewe, lakini pia licha ya kujitenga na wewe, basi anasingizia vitu vingine ili apate nafasi ya kwenda hata sehemu nyingine, hata kuchepuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaanza kuwa muongo, anaanza kukudanganya, anaanza kuwa ni mtu ambaye tayari ameingikwa na ile roho ambayo tunasema ya kutohofia chochote, hata kukudanganya inakuwa ni sawa kwake. Utambue tu ya kwamba hapa kuna tatizo, anakudanganya huyu mwanamke. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana, kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni kibaya sana. Alafu haya mahusiano yatakuwa ni mahusiano ambayo ni mabaya sana, hayatakuwa ni mahusiano yenye faida ama tunasema yenye afya hata kidogo. Yatakuwa ni mahusiano mabaya kwa sababu huyu mwanamke anakuwa haogopi kuweza kufanya chochote ambacho kinakuwa cha madharau mbele yako na mbele za watu wengine, kukuaibisha na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho utaweza kukiona ni kwamba pindi ambapo unakuwa naye mbele za watu, ama tunasema pindi ambapo pengine umeenda naye kwenye kusanyiko la watu, anaanza kuonyesha kwamba pengine kukutenga wewe, lakini anawapa nafasi watu wengine. Inaweza ikawa hata ni kuongea nao, ama inaweza ikawa hata ni kupiga nao story nyingine. Yani wewe akakutenga kabisa, yani akakuona wewe kama sio mtu mbele yake, alafu akachukulia yule mtu mwingine ambaye anaongea naye ni wa muhimu zaidi kukuliko wewe ambaye ni mpenzi wake ama ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Utambue tu ya kwamba hapo ameshaanza kukosa ile heshima, hakuheshimu tena. Ama tunasema pengine anakuwa anaongea na watu wengine sana, yani anawapa muda mwingi kukuliko wewe ambaye pengine upo naye. Na hii ni mbele za watu, ama tunasema ni kusanyiko la watu lipo hapo. Kwa hiyo anaanza kufanya hivi, hii ni kuonyesha kwamba hakuheshimu hata kidogo. Ameshaanza kukudharau, anakuona wewe sio kitu. Amewapa wale wengine heshima kwa sababu hawajajuana sana, wewe ameshakujua, kwa hiyo anaona sio kitu tena, wala hauna maajabu, anasema kwa lugha ya mjini. Kwa hiyo ukishaanza kuona viashiria kama hivi, utambue tu ya kwamba huyu mwanamke ameshaanza kuto kukuheshimu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba anakuwa anajitenga, anakaa mbali sana na wewe. Pengine inaweza ikawa mpo naye sehemu moja, Ama pengine mmekaa eneo moja, lakini kwa asilimia kubwa akawa anajitenga. Hata wakati mwingine pengine mkawa mnatembea naye pamoja, yeye akawa anatembea kivyake na wewe unatembea kivyako, yani akawa anajitenga kwa umbali fulani. Utambue tu ya kwamba hapo heshima imeshaanza kupungua, huyu hakuheshimu tena. Na inawezekana kabisa kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa, ama tunasema kuna mambo ambayo yapo huko nyuma. Pengine kuna mtu ambaye pengine ameshaanza kudate naye huko nje, ama tunasema ameshaanza michepuko, kwa hiyo anafanya hivyo ili asionyeshe ya kwamba tayari bado yuko na wewe. Kwa hiyo anatengeneza mazingira hata kama akikutana na yule mtu mwingine aonyeshe ya kwamba hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba hapo kuna tatizo. Inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, kwa sababu ni mambo ambayo yatafanya mahusiano yako yaweze kuwa magumu. Lakini pia uzuri tutaelekezana namna gani ya kudili na tabia kama hizi. Lakini pia dalili nyingine ama ishara nyingine ni kwamba utaanza kuona huyu mwanamke ama huyu mpenzi wako ameshaanza kutokuwa ni mtu wa kutokujali sana, yani hafanyii kazi tena mazingira ambayo yanahusiana na mahusiano yenu. Pengine alikuwa ni mtu ambaye labda akiamka hata asubuhi atafanya usafi na nini ndani ya nyumba, ama pengine kuna vitu fulani ambavyo atavifanya kwa ajili ya mahusiano yenu. Wakati mwingine inaweza ikawa ni kuongea kwa pamoja, hata kuwasiliana, ile kujuliana hali na vitu kama hivyo. Utaanza kuona tu ya kwamba hana muda na hivyo vitu, haongei na wewe, hana muda wa kukuaga tena, hana muda wa kufanya chochote kuhusiana na mazingira ya mahusiano yenu. Yaani yeye anakuwa busy na mambo yake, yaani anaangalia ya kwake kwanza, alafu hayo mengine hata yasipotokea basi fresh, inaweza ikawa ni fresh. Utambue tu ya kwamba hapo tayari huyu mwanamke ameshaanza kukosa heshima, ama tunasema madharau yameshafikia kwenye kiwango ambacho sio kizuri. Wakati mwingine inaweza ikawa yeye muda wote ni kwa ajili ya kuweza kukulaumu tu kuhusiana na vitu ambavyo vinahusiana na yeye. Yaani muda mwingi yeye anaotumia kuongea na wewe ni kukulaumu tu, kukulaumu. Hana muda wa kusema kwamba anaweza akapotezea vitu vingine ambavyo pengine ni makosa ambayo mmekoseana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba hapa kunakuwa na mambo ambayo sio mazuri, heshima imepungua, alafu hii inakuwa ni ya wazi kabisa. Unapojaribu kuweza kumleta karibu unakuta unapata ugumu wakati mwingine. Utambue tu ya kwamba hapo heshima haipo tena. Lakini pia kitu kingine ambacho utaweza kukiona ya kwamba anaanza kuwa mbali, ama tunasema hayupo tena kihisia na wewe. Pengine kuna vitu ambavyo mlikuwa mnavishiriki kwa pamoja, inaweza ikawa ni masuala ya kimahusiano, hasa upande ule wa mapenzi na vitu kama hivyo ambavyo kikawaida huwa kwenye mahusiano vipo. Unakuta anaanza kupunguza ule ukaribu na zile hisia tena zinaanza kupungua, yani anaanza kujiondoa, anajiweka yeye kama yeye, yani akilala na wewe utafikiri amelala na gogo. Wakati mwingine hakukumbatii tena, wakati mwingine akigeukia huko amegeukia huko, hana muda na wewe. Au wakati mwingine akilala hivyo basi ni amelala na wewe hivyo hivyo, yani anaona kama vile ni gogo amelala nalo. Utambue tu ya kwamba hapa madharau yameshaanza kuwepo, lakini kiuhalisia unakuta sio kwamba anakuona ni gogo, lakini kwa sababu ya ile dharau ambayo tayari anakudharau na jinsi ambavyo anakuchukulia, hii inamfanya ajitenge, lakini pia ajiweke hivyo kwa sababu anaona kwamba anakukomoa, ama tunasema anaona ya kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza mazingira yake binafsi ya kuwa huru na vitu kama hivyo, kufanya mambo yake mengine huko nje. Kwa hiyo utakuta anaanza kukupunguza kihisia pia. Yaani wewe akiwa na wewe anahisi ya kwamba yuko na gogo ama yuko tu na mtu mwingine mshikaji na vitu kama hivyo. Utambue tu ya kwamba hapo madharau yamekwisha anza. Lakini pia wakati mwingine unaanza kuona dalili ama ishara nyingine ya kwamba huyu mtu anakuwa akishikilia makosa yale ya nyuma kuhusiana na wewe. Mfano labda mlikoseana hapo nyuma, ama kuna vitu havikuwepo hapo nyuma sawa, kuhusiana na vitu fulani fulani, pengine mlisameheana kabisa, mlisameheana kabisa ikaonyesha kwamba mmesameheana, lakini bado akawa anaendelea kukumbuka hayo mambo ambayo mlikoseana huko nyuma. Utambue tu ya kwamba hapo tayari amekwisha anza kukudharau. Wakati mwingine unakuta Haya makosa anayatumia kama fimbo ama kukulalamikia kila wakati, analalamika kila wakati kuhusiana na wewe, kuhusiana na makosa yaliyopitaga nyuma. Utambue tu ya kwamba hapo tayari hakuna heshima, ameshaanza kukudharau. Kitu ambacho ni kibaya sana katika mahusiano, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ujisikie vibaya sana, lakini pia hata wewe mwenyewe kiafya usio vizuri. Lakini pia wakati mwingine anaweza akawa anakuweka kama ni mtu mkosaji kwake. Yaani usifanye kitu, ukifanya kitu tu anakuambia kwamba umekosea. Ukifanya jambo tu kidogo ukiteleza umekosea. Yaani yeye anakuangalia katika ile hali ya kukosea kila wakati. Utambue tu ya kwamba hapo madharau yamekwisha anza, lakini pia kuna jambo ambalo haliko sawa, kitu ambacho inatakiwa sasa tutaelekezana huko mbeleni namna gani ya kudili na mazingira kama haya ili uweze kuondokana na hali kama hii. Lakini pia kitu kingine ambacho utaanza kukiona ya kwamba kimeshaanza kuwa ni tatizo ama changamoto kwa huyu mpenzi wako, ya kwamba hakuheshimu tena, ana madharau, ni kwamba ataanza kuto kuiheshimu familia yako. Pengine ni mtu ambaye labda anakutana hata wakati mwingine na familia yako ana kwa ana, ama pengine hata kuwasiliana tu ile, au wakati mwingine anaweza asiwe na kutilia maanani sana na kuhusiana na familia yako, hana muda nayo. Yaani wewe ukiongelea mambo ya familia yeye, yani kwake hayamuhusu tena, yani familia yako haimuhusu. Au wakati mwingine anaweza akawa anakutana nao ana kwa ana, anaweza asiwasalimie akawapita kama hawajui, ama muda mwingine akafanya vituko ambavyo vikawa vinaonyesha ya kwamba ana madharau, yani vitu vimesha kwenda mbali sana. Amefikia hatua ambayo yeye ni Mrs. haambiliki, ama tunasema hawezi kuweza kugeuka tena. Anakuwa ni mtu ambaye sio wa kujishusha tena, ama tunasema sio mtu ambaye anakuwa ni mnyenyekevu tena kwa familia. Kwa hiyo unakuta anaanza kuwadharau hata watu ambao wanakuwepo wa karibu sana katika mazingira hayo ya familia. Kwa hiyo kwa asilimia zaidi ya 60 pia zinaonyesha kwamba kumekuwa na hili tatizo la baadhi ya wanawake wengi sana kuweza kuwadharau hata wanasema kuweza kuwadharau hata mama wakwe zao. Wamekuwa wakiwadharau sana, Wamekuwa wakichukulia poa pindi ambapo kunakuwa na madharau katika kumdharau mume ama kumdharau mtu wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Hii inaenda hadi kwenye familia sasa, yanakuwa ni madhara hayo yanaenda hadi kwenye familia, watu ambao wanahusiana na upande wa yule mwanaume, kipindi ambapo huyu mwanamke atakuwa na madharau yaliyopitiliza. Lakini pia anaanza kukuchukulia wewe kama ni moja ya mtu ama kitu cha kuweza kutumia tu kwa muda. Ingawa katika mahusiano, pindi ambapo mnaanza mahusiano, mmeingia katika ndoa, mara nyingi utachukuliwa ile thamani ambayo inakuwa ni kubwa sana. Wakati mwingine unaweza usiwe unasumbuliwa sana, ama kuna vitu ambavyo utakuwa haufanyiwi vya ajabu ajabu, lakini pindi ambapo madharau yanaanza kuingia, ama tunasema anapoanza kuto kukuheshimu, tayari utaanza kuona anakuwa kama ni mtu sasa ambaye anakutumia, yani anachukulia wewe kama ni granted fulani hivi. Inaweza ikawa ni wakati mwingine hata ni kuelezea tu masuala ya mahitaji yake binafsi, ama kuangalia tu vitu vyake binafsi, haangalii upande wako, hana tena ile hali ya kukea, ama tunasema wanasema don't care. Anakuwa ni mtu ambaye asiyejali kuhusiana na upande wako ama vitu ambavyo unavifanya, yani yeye hajali kabisa upande wako, hana muda na upande wako. Utambue tu ya kwamba hapa madharau yamekwisha kuwa makubwa, lakini pia tayari kuna tatizo katika hayo mahusiano. Lakini pia muda mwingine anakuwa anakataa kabisa kuweza kucompromise, ama tunasema anakataa kabisa kuweza kujishusha au kukubaliana na kitu ambacho anakuwa pengine amekosea. Unakuta yani yeye anajiweka kwamba yeye ni mtu ambaye anatendewa makosa kila wakati, ama ndo mtu ambaye anakosewa kila mara, hajishushi, hakubaliani na wewe kwa chochote. Utambue tu ya kwamba hapa kuna tatizo. Hapa lipo tatizo, tayari amekwisha ingikwa na madharau, ama tayari anakuonyesha kwamba hakuheshimu tena. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni baya. Je, namna gani ukishaanza kuona viashiria kama hivi, je, wewe unaweza ukadili navyo kivipi? Mfano, Hii ni hatua ya awali ya kuweza kudili navyo, ama tunasema jinsi sasa na wewe ya kuweza kufanya ili uweze kukabiliana na hatua ya kwanza kabisa ya vitu kama hivi. Kwanza kabisa kuweza kureact ama tunasema kuweza kufanya kama yeye anavyofanya ni kitu ambacho ni chepesi sana, lakini hii itakuwa sasa ni kutoheshimiana moja kwa moja. Heshima itakuwa imepungua, lakini pia kitu ambacho inatakiwa uweze kukifanya ni kwamba utambue ya kwamba pindi ambapo na utakavyo react ama kama utakavyofanya kama jinsi yeye anavyofanya, ya kwamba na yeye kama anakudharau kwa mazingira fulani na wewe ufanye hivyo hivyo, utambue ya kwamba haya mahusiano yatakuwa ni mabaya sana. Pia yanaweza yakaenda hata kuvunjika wakati mwingine. Lakini kitu ambacho inatakiwa uweze kufanya ni kwamba inatakiwa uweze kuweka mipaka. Hii ni hatua ya awali. Weka mipaka ambayo itakuwa inamtenga yeye na wewe, yaani kwa ajili ya usalama wako binafsi, ama tunasema kwa ajili ya ulinzi wako binafsi kuhusiana na mambo yako, kuhusiana na utu wako, inabidi uanze kuweka mipaka. Kama kuna mambo ambayo pengine ulikuwa unafanya kwa ajili yake kwa asilimia kubwa, punguza. Anza kudili na mambo yako kwanza. Pengine hii dharau inakuwa ni kubwa kwa sababu anaona anakufanyia yote hayo alafu bado unaendelea kumnyenyekea, ama bado kuna vitu ambavyo unamfanyia kwa ukaribu sana, ama bado unaendelea kumchukulia ile thamani. Inatakiwa uweze kuweka kwanza mipaka, seti mipaka ambayo dharau yake pamoja na vitu ambavyo anavifanya basi vitakuwa ndo faida kwake. Kwa hiyo tengeneza mipaka mapema, kwa sababu hii itakuharibu wewe kihisia, lakini pia itakufanya wewe wakati mwingine hata wewe mwenyewe uweze kujisikia kwamba yani ni mtu ambaye umeingikwa ama umevurugwa vibaya mno na hayo mahusiano kwa sababu ya kutokuheshimiwa. Kwa hiyo inatakiwa uanze kuweka mipaka. Tengeneza mipaka ya kwamba wewe ni mwanaume, wewe ni mtu ambaye unaweza ukaamua chochote, unaweza ukafanya chochote kwenye hayo mahusiano. Lakini pia na yeye mwachie, kama anadharau basi mwachie dharau zake. Dharau zake ndizo atakazoishi nazo. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unafanya vitu kwa asilimia kubwa hasa upande wake, punguza. Wanasema inabidi uanze kupunguza, kwa sababu kama anafanya yote hayo alafu bado ukaendelea kumjali na nini, ataanza kupata kiburi zaidi ya kuona ya kwamba bado pamoja na kwamba na yote hayo anafanya bado ni mtu ambaye unamuona ya kwamba ana umuhimu sana, yani akikosekana yeye basi mambo hayataenda kabisa. Muonyeshe ya kwamba hata yeye asipoweza kuwepo upande wako bado vitu vinaweza vikaenda. Wanasema kuweka mipaka, hii itapunguza zaidi mazingira kama hayo. Lakini sasa tuweze kuingia kiundani sasa, namna gani unaweza ukadili na hii hali. Kwanza kabisa inatakiwa uweze kukaa chini naye, mueleze kwa kile kitu ambacho unakiona upande wake. Kama kuna vitu 1 2 3 haviko sawa, mueleze. Mwambie ya kwamba kuna 1 2 3, matendo haya 1 2 3 siyaelewi, alafu umekuwa ni mtu ambaye una madharau na vitu kama hivyo. Au mueleze vitu ambavyo unaviona, alafu mwambie kwamba hivi vitu mimi vinanifanya nisijisikie vizuri, ama vinanifanya mimi nisijisikie kuwa na amani na mahusiano haya. Mwambie, kaa naye, ongea naye. Lakini kama hatojali au kama hatochukulia maanani sana kwa hayo uliyoongea naye, kama atakuwa ni mtu wa kubadilika, atabadilika baada ya kuongea naye. Ila kama hatochukulia maanani sana, basi inatakiwa uweze kumpa nafasi yake binafsi. Pengine inaweza ikawa ni kwa njia ya kumtenga kwa muda, ukamwacha afanye mambo yake na wewe fanya mambo yako, kwa sababu dharau zinapozidi inaweza ikafikia hadi hatua sasa kila mmoja akaanza kufanya vitu ambavyo vinakuwa sio salama tena kwa mahusiano, mfano kama vile kuchepuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa kama hatobadilika huyu, tambua ya kwamba hakufai tena, ama tunasema hafai kwenye mahusiano yako. Ila kama atabadilika, tambua ya kwamba huyu anaweza akarejea, lakini inabidi uweze kuwa naye makini. Muda mwingine anaweza akawa anabadilika kwa kudanganyishia tu ya kwamba amebadilika, lakini bado madharau yako pale pale. Kuna vitu pengine anavifanya visivyokuwa vizuri. Kwa hiyo inabidi uweze kuwa makini. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuweka mipaka wewe kama mwanaume, kwa sababu ukiendelea kumpa nafasi zaidi na kumpa thamani na huku anaendelea kudharau, tambua ya kwamba hapo unakuwa unatumika, ama tunasema hapo unakuwa unatengenezewa mazingira ya kuzidi kudharaulika zaidi. Yaani yeye atajipa thamani ambayo pengine Haujawahi hata wewe mwenyewe kupewa hiyo thamani. Kwa hiyo anaweza akajipa thamani akaona ya kwamba kila kitu ni cha kwake, mali yako ikawa ni ya kwake, kila kitu ambacho kinahusiana na mazingira yako kikawa ni cha kwake. Kwa hiyo inabidi utengeneze mazingira hayo, umpe mipaka. Inabidi umtengenezee mipaka ambayo na yeye mwenyewe atakuwa anaona kwamba hapa kweli nimekutana na mtu ambaye naye ni mgumu. Kama kichwa ngumu basi naye ni mgumu. Ingawa sio vitu vizuri viwepo katika mahusiano, lakini ikitokea basi inabidi tu mtu kufanya hivyo. Kama umeongea naye hajakuelewa, basi na wewe dili na mambo yako, kwa sababu dharau nyingine zinakuwa sio nzuri, lakini pia sio afya kwa maendeleo ya mahusiano, lakini pia na maendeleo binafsi ya mtu mmoja mmoja. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Tuweze kukutana katika kipindi kingine kizuri Love Guru, tuweze kukutana katika makala nyingine.